Nigo basegetirwe na koboriwa gwesoanania ne chigasi chi'amaboko. Aya nigo akwanwa n'abakori egasi y'amaboko engaki barenge emeremo ase ensemo ya Bomesi Chinyagiki, Nyakegogi sub-location, Tumbe location, Sameta sub-county, ecounty ya Kisii, ase basegetirwe buna chigasi chi'amaboko nachi chiabeire chigokonya abanto abange gose abasae abange baria batabwati emeremo ya bisi. Robatire okobwatia ase obweng'e.
Mimi ni fundi wa ujenzi na hii kazi naipenda kwa sababu ndio inanilisha na inalisha familia yangu. Ingawa tuko wachafu, lakini sio uchafu tu, bali tu ni nguo zinaonekana tu kwa uchafu, lakini tunapata sabuni kutoka hapo ndio tunaosha hizi nguo zetu. Kwa hivyo kazi tunaipenda, ni ile tu watu wanaidharau, lakini sio kazi mbaya. Na encourage watoto wenye wanasoma university wasome hizi shule ya ufundi, ndio at least ndio itatusaidia kwa maisha ya saa hii. Hakuna kazi mbaya, kazi ni kazi, ni ile tu watu wajitolee na watu wajitolee kwa bidii wafanye hii kazi, ndio at least nchi yetu iendelee na iendelee mbele kabisa.
Kitambo ndio ilikuwa watu walikuwa na hiyo dhana mbovu kwamba hiyo ilikuwa ni kazi mbaya, lakini ukweli ni kwamba hii kazi ni nzuri. Ndio sababu serikali saa hii inahimiza watu waende katika vyuo vya anuai, vyuo vya ufundi ili wapate kupata tajriba ya kusaidia katika haya maisha. Kwa hivyo mimi nahimiza watu wakuje katika hii sehemu hii taaluma ya usanifu ama ufundi ili wapate kusaidia, waingie hapo. Hii ni kazi nzuri kwa sababu hivi leo mimi naweza nikaangukia kazi ya milioni 2 na nitakapoimaliza niwe na faida ya shilingi 500,000. Nitakapokuwa na hiyo shilingi 500,000 imenisaidia kulipia watoto wangu school fees, kwangu wamekula. Sasa ukiangalia hao wengine ambao wameajiriwa kwa hizi kazi zingine, hii shilingi 500,000 lazima aende kwa bank aende kuchukua loan. Mimi sijachukua loan. Hiyo ni kazi nimefanya, nimemaliza, hiyo ndio faida yangu. Kwa hivyo mimi ninahimiza hawa vijana ambao wamemaliza shule wakuje, tuwasaidie, tuwafundishe ili nao pia wawe na njia ya kujilisha na kujikimu katika haya maisha. Hata ingawa yamekuwa magumu, yatakuwa magumu zaidi unapokuwa hauna la kufanya, lakini yanakuwa rahisi utakapokuwa na sehemu fulani ambayo inakusaidia ujikimu katika haya maisha. Kwa hivyo njooni tuipende hii kazi, tuifanye kwa uzuri ili ipate kuinua familia zetu.